Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, kuna huu mjadala ambao ulianza huko Twitter. Mjadala ambao kiukweli naweza kusema wazi kwamba ni mjadala, unajua Twitter bwana, watu wanapendaga sana kudiscuss baadhi ya topic ambazo ni hot in town. Watu wanapenda sana kudiscuss vitu ambavyo vina make sense kwa namna moja au nyingine. Yaani wakiwa wametulia nini, watu wa Twitter waga wanapenda sana kuanzisha mada alafu wanadiscuss, wakimaliza wanaendelea na mambo mengine. Sasa moja kati ya topic ambazo zilianza bwana, kuna jamaa anaitwa Lato alipost akasema bwana, kwa nini ZUCHU ni mwandishi mzuri kuliko Lady Jaydee? Umeona eh? Hiyo ndo discussion ambayo ilianzia Twitter, na hii discussion bwana imekuja kuleta mambo mazito kiasi kwamba hii issue imekuja mpaka kumkuta WAKAZI na wameanza kulumbana kutupiana maneno na ZUCHU, na ni kitu ambacho sasa hivi watu wengi sana wanakifuatilia na watu wanataka kujua kwamba je, nani atashinda hii competition au hii back and forth ambazo zimekuwa zimeanza. Umeona eh? WAKAZI huaga ni mtu ambaye anakujaga na facts na ZUCHU ni mtu ambaye anaweza sana kujibu madongo watu, maana tumeona akiwa anafanya hivyo kwa muda mrefu kidogo sasa hivi huko mitandaoni. Ukipita katika page mbalimbali utakutana na ZUCHU anapenda sana kuwajibu watu back to back, fatality, yani zile dongo juu ya dongo, yani ukimsema vibaya anakujibu pale pale, anakushusha chini na nene. Unajua kuna vitu hivyo, yani kuna watu wameshajibiwa maneno ya shombo na ZUCHU from time to time, na ni kitu ambacho sasa hivi watu wameshaanza kukizoea kutoka kwake. Sasa huu mjadala ulioanza huko Twitter bwana ulikuwa unahusiana na issue ya kwamba kwa nini, kuna mtu aliandika kwamba kwa nini ZUCHU ni mwandishi mzuri kuliko Lady Jaydee. Sasa ZUCHU yeye akaja akajibu kuhusiana na hii issue kupitia Insta story yake, akawa ameandika kwamba bwana, huu ni mjadala usio na mashiko. Umeona eh? Ehe, huyo ni ZUCHU sasa amekuja kujibu, amesema kwamba huu ni mjadala ambao usio na mashiko. Lady Jaydee ni mmoja kati ya role models wangu na nampa heshima kubwa sana, sababu yeye ni mmoja kati ya mfano bora sana tulionayo kwenye tasnia, especially mabinti. Kunishindanisha mimi na dada zangu waliotengeneza njia kama dada Komando hapo anamzungumzia Lady Jaydee, ni kuivunjia heshima tasnia. Mm. Alafu akamalizia kwa kusema kwamba nakomesha mijadala hii mara moja. Ameandika hivyo ZUCHU, which sio kitu kibaya. Amejibu very responsible au vipi bwana, amejibu vizuri kabisa kwa heshima na taadhima kwamba huwezi kumkompea ZUCHU na Jide, hata kama ukimsifia ZUCHU kwamba ni mwandishi mzuri kuliko Jide, ZUCHU amekataa hizo issue na hataki kuwa compared na Lady Jaydee. Sasa huu mjadala huko Twitter watu wamezungumza sana, na jinsi ambavyo walivyozungumza, WAKAZI ni mmoja kati ya wachangiaji wazuri wa huu mjadala. Kwa mujibu wa WAKAZI, kitu ambacho amekuwa akikiposti bwana ni issue, ametoa reference kuhusiana na ZUCHU alipo ukimkompea na Jide, yani kwenye issue ya mafanikio, hustling, umeelewa? Yani jinsi ambavyo Jide alivyopambana mpaka kufika pale alipofika ukimlinganisha na ZUCHU. Umeona bwana? Sasa WAKAZI akaeleza hivi kwenye huo mjadala huko Twitter sasa, ambapo huo mjadala huko Twitter ZUCHU akauona akakerwa nao kutokana na vitu vingi sana negative ambavyo vimezungumzwa, vitu vingi ambavyo vimezungumzwa kama vile vimemshusha sana, vimemdowngrade sana ZUCHU. ZUCHU amekerwa na huo mjadala, akaja akajibu kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo sasa WAKAZI huko ndo akaja kuwasha moto kabisa. Sasa kabla tujafika mbali, nataka nikuelekeze kwanza kitu ambacho alichochangia WAKAZI Twitter kupitia mjadala huu, ambao hicho kitu kikaja kikamkera ZUCHU. WAKAZI aliandika hivi kuhusiana na hiyo mada ya kusema kwamba eti ZUCHU ni mwandishi mzuri kuliko Lady Jaydee. WAKAZI aliandika kwamba wakati Jide ana umri wa miaka 19 kuja 20 alikuwa tayari ana R&B classic kama vile Penzi la Milele, Sema Unachotaka, na pia vile vile akiwa ameshiriki kwenye nyimbo kubwa za kihistoria kama vile Mambo ya Fedha na Sugu, Bongo Dar es Salaam na Professor J. Zuhura hakuna aliyekuwa anamjua. Yeah, so WAKAZI akaendelea kusema kwamba Zuhura, yani akiwa anamaanisha ZUCHU sasa, akiwa na umri wa miaka 21 alikuwa anashiriki Techno on the Stage Africa na Nandy ndiyo aliyeshinda. Wakati Jide akiwa na umri ambao ZUCHU yupo sasa, tayari alikuwa ana album tano ambazo zote ameandika yeye. Zuhura nadhani ana EP album au album moja tu mpaka sasa hivi, na hatujui kama kaandika yote yeye. Wimbo wa Usiusemee Moyo umetimiza umri wa miaka 21 mwaka huu, yani when Jide was pinning it down, Zuhura kajitahidi sana, alikuwa la pili C au la tatu B. Umeona eh? Akaendelea kusema kwamba lilikuwa tusi kubwa sana kumlinganisha dada na Zuu.
Alafu akaendelea kusema kwamba na najua kabisa sio kosa la ZUCHU, ila alipaswa yeye mwenyewe aje kumkemea yule kijana aliyeropokwa huo ujinga. Kwa hiyo WAKAZI alikuwa yuko na point by the way. Unaona, ukiwa mtu ambaye uko conscious minded au uko very conscious kichwani unajitambua nini, unaona kwamba WAKAZI yuko sawa katika hiki kitu ambacho amekisema kwamba ni kweli yeye pia alikuwa anapambania the same thing kwamba sio kitu cha busara kumkompea ZUCHU na Lady Jaydee kutokana na kwamba Lady Jaydee amefanya hizo accomplishment zote. Umeona, ana album tano. Kumbe Jaydee ana album tano bwana. Umeona, ZUCHU of course ana EP, ana album hata moja mpaka sasa hivi, na pia ZUCHU yuko chini ya backup ya WCB. By the time ni kwamba Jaydee huko back then wakati yuko na umri wa ZUCHU katika industry ni kwamba alikuwa yuko mwenyewe anapambana na alikuwa anafanya vizuri sana. Nadhani unakumbuka kuna nyimbo fulani hivi very classic ukizisikiliza za Lady Jaydee zinakukumbusha back then kipindi hicho mwaka 2003 huko tuko darasa la pili nadhani. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na ni kitu ambacho very impressive kwamba kwa muda wote huo mpaka sasa hivi Lady Jaydee bado ana uwezo wa kufanya show na watu wakajaa. Na balaa la Lady Jaydee akifanya show bwana ni kwamba anawekaga viingilio mpaka laki, 300,000. Umeona, na watu wanajaa vile vile. Umeona? Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba yuko na spot fulani hivi katika industry ambayo huwezi ukaireplace kiulaini. Kwa kitendo cha kushindanishwa na ZUCHU ilikuwa ki make sense hata kidogo. Umeona? Kwa hiyo WAKAZI amerudi kwenye point mwishoni akasema kwamba anajua kabisa kwamba hili sio kosa la ZUCHU, ila ZUCHU alipaswa yeye mwenyewe aje kumkemea yule kijana aliyeropokwa huo ujinga. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalipoanzia huko. Sasa ZUCHU akaja akaelezea pia hilo kwamba kweli haiko sawa yeye kushindanishwa na Lady Jaydee, sio jambo la busara, na ameisitisha hiyo mijadala haraka. Umeona? Sasa huku bwana, kwa upande wa WAKAZI kuna mambo mengine yakaja yakatokea ambapo yakapelekea kwamba ZUCHU sasa aje juu sasa, sasa iwe ni mbanga kati ya WAKAZI na ZUCHU. Umeona? Kuna jambo ambalo ZUCHU yeye alikuja kulizungumza hapa kumuhusu WAKAZI. Nitakuelezea labda on the next video, lakini kwa sasa hivi kwa hapa mpaka hapa situation ilivyo, unahisi kwamba ni sahihi, ilikuwa ni sahihi kweli ZUCHU kushindanishwa na Lady Jaydee? Hebu tuambie kama wewe labda, kama wewe sio mtoto wa 2000, hebu tuambie. Nadhani watoto wa kuanzia mwaka 90 huko kurudi nyuma watakuwa wanafahamu balaa la Lady Jaydee back then. Hebu tuambie ni sawa kumlinganisha na ZUCHU wa sasa hivi? Weka maoni yako katika comment section kama ilivyokuwa kawaida, tutakuwa tukisoma na kureplay, lakini pia huu mwendelezo mpaka ugomvi ulipokuja kuanzia kati ya ZUCHU na WAKAZI na kutupiana maneno tutakuletea on the next video. Lakini kwa sasa hivi tunataka tuone kwanza maoni yako, alafu on the next video basi moja kwa moja utalizungumzia ugomvi ulipoanzia mpaka ulipofikia sasa hivi. Hakikisha pia una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.